Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu ya Bhoke Mkatoliki, karibu sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo tunavitoa katika chaneli hii kwa lengo la kuelimisha jamii, lakini na sisi wenyewe tunaovitoa kuendelea kujielimisha. Na leo tutajifunza somo fupi linalosema madhabahuni ni mahali pa kuumba. Madhabahuni ni mahali pa kuumbwa. Madhabahuni ni mahali pa kuzaa vitu vikubwa. Madhabahuni ni mahali pa kuzaa ndoto. Madhabahuni ni mahali pa kuzaa mafanikio. Madhabahuni ni mahali pa kuzaa watoto wazuri. Madhabahuni ni mahali pa kuzaa yale ambayo Mungu amekusudia tuyapate kwenye maisha yetu. Na tutajifunza kutoka kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza kuanzia ile aya ya kwanza mpaka ile aya ya 28. Hapo tutakutana na simulizi ya familia ya mzee Elikana ambaye alikuwa na wake wawili. Mmoja alikuwa anaitwa Hana ambaye alikuwa ni mke wa kwanza, na mwingine alikuwa anaitwa Penina ambaye alikuwa ni mke wa pili. Aliyetangulia kuolewa alikuwa ni Hana, lakini alipoolewa ilimchukua muda mrefu sana kupata uzao. Lakini mwenzake mdogo alipoolewa Penina, yeye hakuchukua muda, akawa amepata uzao. Isivyo bahati, baada ya Penina kupata uzao, aliuchukulia ule uzao wake kama fimbo ya kumchapia Hana ambaye alikuwa bado hajapata uzao. Lakini Hana hakukata tamaa. Hana alikuwa ni mtu ambaye alimwamini Mungu, na sehemu pekee ambayo aliamini kwamba atapata nafasi na atapata uzao ni kumkimbilia Mungu. Na kila wakati basi akawa anaenda madhabahuni. Tunaweza tukasema kila wakati akawa anaenda kanisani. Na wapi alipokuwa anaenda? Alikuwa anaenda Shilo kwa kuhani Eli. Kwa hiyo nitaomba unapopata nafasi usome hichi kitabu cha Samueli wa kwanza kuanzia sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka aya ya 28. Utapata ujumbe na pengine utajifunza mengine mazuri zaidi ya yale ambayo tumeyatafakari hapa. Kwa hiyo hiyo ndo itakuwa somo letu wakati huu tunapotaka kumtafakari Mungu na tunaposema kwamba madhabahuni ni mahali pa kuumba. Basi tutasoma hicho kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza nasema, palikuwa na mtu mmoja Rama, Msufi wa nchi ya milima milima ya Efraim, jina lake akiitwa Elikana mwana wa Yerohamu mwana wa Elihu mwana wa Tobu mwana wa Sufu Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja aliitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile ilipofika, Elikana alipotoa dhabihu, humpa mkewe Penina na sehemu akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila mwenzake humchokoza sana, hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo.
Tena mmeo akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elikana mmeo akamwambia Hana, unalia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake. Akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani mwake. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, lasha, Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. Naye akasema, mjakazi wako naone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Hii ni simulizi inayohusu mwanamke shupavu aliyekuwa anaitwa Hana, mwanamke ambaye ilimchukua muda mrefu sana kupata ujauzito au kupata uzao. Lakini jambo moja ambalo Hana hakulipoteza, hakupoteza matumaini yake kwa Mungu. Aliamini siku moja atapokea uzao. Aliamini siku moja mikono yake itampokea mtoto. Aliamini siku moja mikono yake itapakata watoto. Aliamini siku moja atamnyonyesha mtoto wake wa kuzaa. Hakupoteza tumaini. Tafasiri yake nini? Kuchelewa kwa Mungu sio kukataa kwa Mungu. Watu wengi huwa tunapoona pengine Mungu amechelewa kujibu maombi yetu, huwa tunakata tamaa. Ilikuwa ni tofauti kwa Hana. Hana hakukata tamaa. Wanadamu walimkatia tamaa, hata mume wake alimkatia tamaa. Na kitendo cha mume wake kumkatia tamaa, ndio maana alikuwa anamwambia Hana, je, utakuwa na huzuni mpaka lini? Kwani mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Lakini ndio maana alikuwa anampa hela mara mbili ya ile aliyokuwa anampa mke wake mdogo. Lengo lilikuwa ni kama kumtuliza. Lakini Hana yeye moyoni alikuwa anaona ana uzao. Yeye moyoni alikuwa anaona ana watoto. Hakukubali mazingira ya nje yamrudishe. Hakukubali misemo ya watu imkatishe tamaa. Aliamini kwamba mwenye mamlaka ya mwisho ni Mungu wake, na ndicho alichokifanya. Hana alienda madhabahuni, akaenda kumlilia Mungu, akaenda kumwambia Mungu, haukunipa ili tumbo ili ni bebe chakula, umenipa ili tumbo libebe pia watoto wazuri wa kike na wa kiume, lakini muda wangu wa kubeba watoto umefika na bado sina watoto. Mungu, naomba unikumbuke.
Hana alikuwa anaenda madhabahuni, anaenda kulia, anaenda kuomba, anaenda kumsihi Mungu. Mungu akamjibu maombi yake. Madhabahuni ni mahali pa kulia, ndicho alichokuwa anakifanya Hana. Madhabahuni ni mahali pa kuomba. Madhabahuni ni mahali pa kuamini. Wewe unapokuwa na changamoto kwenye maisha, unapokuwa unapitia majaribu, huwa unaenda kulia wapi? Huwa unaenda kulia kwa wanadamu? Kumbuka, mwanadamu unayeenda kulia mbele yake kwa sababu ya unachokipitia, huyu mwanadamu kuna siku atakuchoka. Na huyo mwanadamu anaweza akatumia kulia kwako kama fimbo tena ya kukuongezea maumivu mengine, na ukajikuta unakata tamaa zaidi. Hana alikuwa anaenda kulia madhabahuni. Alijua kabisa kwamba madhabahuni kuna majibu. Alijua kabisa kwamba madhabahuni kila kitu kinawezekana. Alijua kabisa kwamba madhabahuni atapata kile anachokiomba kwa Mungu. Ndio maana alikuwa anaenda Shilo. Ndio maana hata kuhani Eli alipomwona Hana akiwa madhabahuni, akiwa ameumimina moyo wake, akiwa analia, mzee Eli, yule kuhani Eli akasema huyu inawezekana akalewa huyu. Ndio maana akamfuata Hana akamwambia, wewe utakuwa mlevi mpaka lini? Hana akamwambia, sikiliza, haujui ninachokipitia kwenye maisha, haujui matusi ninayotukanwa, haujui nyakati ninazopitia, niache. Akaendelea kuomba na kulia. Unajua kwenye maisha kuna nyakati unaweza ukapita, kila mtu akawa anakuona kama chizi, kila mtu akawa anakuona kama vile mtu ambaye umechanganyikiwa, lakini kumbe haujachanganyikiwa, una jambo unalitengeneza. Watu ambao huwa tunaenda kusali adhimisho la ibada ya misa takatifu, je, huwa tunaenda kusali kama wahitaji au huwa tunaenda kusali kama watazamaji? Na changamoto ambayo naiona kwa Wakatoliki wengi, wengi tunapoenda kusali adhimisho la ibada ya misa takatifu, wengi huwa tunasali kama watazamaji na sio washiriki. Unamshangaa mtu yuko kanisani, padre anasema Bwana awe nanyi, anatoa sauti ya chini, lakini mtu huyo huyo akiwa baa akichangamka kidogo, utaona ananyanyuka anaanza kucheza. Mtu huyo huyo ambaye kanisani anatoa sauti ya chini, ukimkuta kwenye mpira anashangilia mpaka viumbe vya nje vinasikia. Mtu huyo ambaye akiwa kanisani hata kuimba haimbi, kupiga makofi hapigi makofi. Yaani unauona kuna watu ambao wakiwa kanisani ni kama wako kwenye baridi, lakini wakiwa nje ya kanisani wanakuwa wamechangamka. Unajiuliza, huyu ana shida gani huyu? Mbona anapokuwa kanisani, mahali ambapo alihitaji kusali kwa furaha, mahali ambapo alihitaji kuumimina moyo wake kwa Mungu, lakini unamkuta yupo amesimama tu kama mtazamaji. Ndio maana wengi watu pokei neema na baraka zinazotokana na adhimisho la ibada ya misa takatifu, kwa sababu wengi huwa tunashiriki adhimisho la ibada ya misa takatifu kama watazamaji na sio washiriki. Sadaka ya misa takatifu inapokuwa inaadhimishwa, tunatakiwa kushiriki na sio kuwa watazamaji. Ukishiriki adhimisho la ibada ya misa takatifu kama mtazamaji, hautapokea mastahili na neema ambazo Mungu anakuwa amezitoa kupitia hilo adhimisho la ibada ya misa takatifu. Lakini ukishiriki adhimisho la ibada ya misa takatifu kama mshiriki, utakutana na neema na baraka ambazo Mungu anakuwa ameziachilia kupitia adhimisho hilo la ibada ya misa takatifu. Hana alipokuwa anaenda Shilo, alikuwa anaenda kushiriki ibada ambazo mzee Eli alikuwa anaziendesha. Ndio maana alipokuwa anafika madhabahuni alikuwa na heshima sana. Ndio maana alipokuwa anafika madhabahuni alikuwa analia, anakuwa huru, anajiachia, anaomba kila anachokitaka. Na Mungu akasikia, na Mungu akamjalia haja ya moyo wake. Wapendwa, madhabahuni ni mahali pa kuumba chochote ambacho kimeshindikana kwenye maisha yako, chochote ambacho sayansi imeshindwa, chochote ambacho binadamu ameshindwa, chochote ambacho wanafalsafa wameshindwa, chochote ambacho wanahistoria wameshindwa, chochote ambacho wenye hekima wameshindwa, chochote ambacho wenye pesa wameshindwa, madhabahuni hakishindikani. Madhabahuni kinawezekana. Utasa wa aina yoyote unaokuzunguka kwenye maisha yako, ukisimama madhabahuni na kumwomba Mungu kwa uaminifu na kwa uchaji, Mungu anakujibu kama alivyomjibu Hana. Kwa hiyo wapendwa, unapoenda kanisani unaenda kuumba vitu kwenye maisha yako. Unapoenda kanisani unaenda kuumba vitu vikubwa kwenye familia yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye ndoto na maono ulionayo. Madhabahuni ni mahali pa kuumba. Hana alimuumba mwanaye madhabahuni, alimuumba Samueli madhabahuni. Ndio maana baada ya Hana kumpata Samueli madhabahuni, anamrudisha tena huyo Samueli madhabahuni. Madhabahuni ni mahali pa kuumba. Madhabahuni ni mahali pa kuomba. Kwa unaposhiriki adhimisho la ibada ya misa takatifu, ujue kwamba umeenda kuumba unachokitaka au unachokiomba kwenye maisha yako. Ni wangapi tunaenda madhabahuni kuumba vitu ambavyo ulimwengu umeshindwa kuviumba au ulimwengu umeshindwa kuvitoa? Kumbe madhabahuni ni mahali ambapo unaweza ukaenda ukaumba vitu ambavyo Mungu ameviandaa kwa ajili yako, ukaviomba na ukavipokea madhabahuni. Kwa tunapoenda madhabahuni, tuende kwa heshima, tuende kwa imani, tuende kwa uchaji, na tuwe na heshima kwenye madhabahu ya Mungu. Tuwe na ibada kwenye madhabahu ya Mungu, na Mungu atatujalia kama ambavyo alimjalia Hana kupata uzao madhabahuni, na wewe atakujalia kupata uzao wa chochote unachokitaka. Kama unataka uzae chochote kwenye maisha yako, hicho nenda ukakizae madhabahuni. Kama unataka uzae biashara kubwa kwenye maisha yako, kampuni na taasisi zilizo imara, kazizae madhabahuni. Kama unataka uzae nafasi ya kiuongozi, kaizae hiyo nafasi madhabahuni. Kama unataka uzae watoto, hao watoto kawazae madhabahuni. Mwombe Mungu kwamba Mungu, mimi nataka watoto aina hii kutokea madhabahuni. Wao watoto watakao kupenda, watakao kuamini, watakao kusikiliza, watakao kuheshimu madhabahuni. Na tunatakiwa kwenda madhabahuni kwa heshima, kwa ibada na kwa uchaji. Na kupitia huo uchaji na hiyo ibada, mioyo yetu itakutana na nguvu za Mungu na Mungu atakuwa upande wetu. Lakini twende madhabahuni Tusiende mikono mitupu. Hana alikuwa anachukua sadaka anaenda kuitoa madhabahuni. Hana alikuwa anaandaa sadaka yake anaipeleka madhabahuni. Unapoenda madhabahuni, nenda na sadaka yako. Ee Mungu, najiunganisha na nguvu zako na uwezo wako kupitia hii sadaka. Kupitia hii sadaka ninaomba Mungu nijalie kile ninachostahili. Kupitia hii sadaka Mungu, naomba unifikishe mahali ambapo natamani kufika. Niwezeshe kufanya ambacho natamani kukifanya. Nenda madhabahuni ukiwa umebeba sadaka. Nenda madhabahuni ukiwa umebeba sadaka. Sadaka. Changamoto ambayo wengi tuko nayo ni kwamba wakati mwingine tunaenda madhabahuni kama vile kujaribu bahati. Usiende madhabahuni kujaribu, nenda madhabahuni kwa uhakika. Usiende madhabahuni kwa mashaka, nenda madhabahuni kwa uhakika. Hana alikuwa anaenda kule Shilo sio kwa kubahatisha, alikuwa anaenda kwa uhakika. Anajua anachoenda kuomba kitatokea, anachoenda kuomba atakipokea. Ndicho ambacho alikuwa anakifanya. Na tunapoenda madhabahuni, twende kwa kujiandaa. Unapoenda kushiriki adhimisho la ibada ya misa takatifu, nenda ukiwa umejiandaa kiroho na kimwili. Nenda ukiwa umejiandaa kupokea. Na unapoenda kushiriki adhimisho la ibada ya misa takatifu, usiende kama mtu ambaye ni mzima. Nenda kama mtu ambaye ni mgonjwa anayehitaji kumwona daktari. Nenda kama mtu ambaye ni mgonjwa wa kiroho anayehitaji kupokea baraka za Mungu. Usiende madhabahuni ukiwa haujajiandaa. Sasa changamoto ya wengi ni kwamba tunaenda madhabahuni pasipo kujiandaa. Tunaenda madhabahuni kimazoea. Sasa unakuta mtu anashiriki adhimisho la ibada ya misa takatifu, amelewa pwi, haelewi hata Injili, haelewi hata mahubiri ambayo padre anatoa, haelewi, yani ameenda tu ili tu aonekane. Na wakati huo huo muda wa kukominika unapofika, anaenda kukominika, amelewa. Huko ni kuchezea, huko ni kumchezea Mungu, huko ni kuchezea matakatifu ya Mungu. Unapoenda madhabahuni, unapoenda kushiriki adhimisho la ibada ya misa takatifu, jiandae kiroho na kimwili. Jiandae kukutana na nguvu za Mungu. Jiandae kukutana na Kristo mwenyewe. Lakini wewe unaenda kushiriki adhimisho la ibada ya misa takatifu, una mwaka haujaungama, una miaka 2 hujaungama, una miaka 5 hujaungama, una miaka 10 haujaungama. Unaenda kushiriki adhimisho la ibada ya misa takatifu na unapokea. Hivi kweli hiyo miaka 2, huo mwaka mmoja, hiyo miezi 6, kweli hujatenda dhambi? Haujaiba? Haujawaza mawazo mabaya? Haujazini? Haujawasababishia wengine majeraha? Kama unajua yote hayo umeyapitia, kwa nini usiungame? Na kama unajua yote hayo umeyapitia, kwa nini unaenda kumpokea Kristo? Maana yake ni kwamba unapokea kimazoea na haujui kwamba unapokea hukumu ya maisha yako. Kuna watu ambao bila kufahamu kwamba wanaharibu maisha yao na hatima zao pale wanapopokea Ekaristi pasipo maandalizi mazuri. Wapendwa, kama Wakatoliki tunaposhiriki adhimisho la ibada ya misa takatifu, Hebu tulishiriki kwa uchaji, kwa uaminifu, kwa upendo, na Mungu ataachilia baraka zake kwenye maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.